Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika, tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo, sehemu ya 12. Nataka tuangalie kipengele kinachosema jinsi madhabahu inavyoweza kuzuia mzunguko wako wa kiuchumi usikufikie. Jinsi madhabahu inavyoweza kuzuia mzunguko wa kiuchumi ama wa kifedha usikufikie. Kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Biblia inasema ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini?
Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hawa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala la dhahabu lililoko kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayotenda nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yote ya Israeli, basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni na katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyemzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adieli mwana wa Barzilai Mwekorathi. Akawatia mikononi mwa Gibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja, wakauawa siku ya mavuno za kwanza za mwanzo wa mavuno ya shayiri. Na Rispa binti Aya akatwaa nguo na magunia akajitandikia mwambani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala kuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, na wala wanyama wa mwitu usiku. Kisha akaambiwa Daudi haya aliyoyafanya huyu Rispa binti Aya suria wa Sauli. Akaenda Daudi akatwaa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani wanawe mikononi mwa watu wa Yabeshi-Gileadi walioiba katika njia ya Bethani, hapo Wafilisti walipomtundika katika siku hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaleta kutoka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanao, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanawe katika nchi ya Benjamini huko Zela, kaburini mwa Kishi babaye, na kufanya yote aliyoamuru mfalme. Na baadaye Mungu akairidhia nchi. Jinsi madhabahu inavyoweza kuzuia mzunguko wako wa kiuchumi, mzunguko wako wa kifedha usikufikie. Tunapoongelea madhabahu tunaongelea nini? Lakini kila madhabahu iliyojengwa juu yake kuna kiapo. Kiapo maana yake makubaliano. Kwa mahali hapa tunaona Biblia inasema kukawepo na njaa mwaka kwa mwaka, mkwamo wa kiuchumi. Biblia inasema Mfalme Daudi akaenda mbele za Bwana kwenda kumuuliza Mungu, huu mkwamo wa kiuchumi unatoka wapi? Wakati natafakari neno hili, neno njaa linawakilisha uhitaji wa kitu. Mwaka wa kwanza Daudi alikwama kiuchumi, mwaka wa pili Daudi alikwama kiuchumi, mwaka wa tatu Daudi alikwama kiuchumi, mwaka wa nne anaomba. Bwana akamwambia Daudi, kwa sababu umeniomba, nitakuonyesha sababu ya kukwama. Bwana akamwambia Daudi, kinachokukwamisha si kwa sababu ya dhambi yako, si kwa sababu ya makosa yako, si kwa sababu ya kitu kingine, ni nafasi uliokaa, kiti, madhabahu. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Kiapo kati ya Wagibeoni na Israeli kiliwekwa na Yoshua kwamba Wagibeoni watakaa katikati ya Israeli maisha yao yote. Kwa hiyo kilikuwa ni kiapo. Biblia inasema baada ya miaka kupita, Sauli anakuja, hakujali. Yeye akatafuta kuwaua Gibeoni kwa sababu walikuwa wanaongezeka katikati ya Israeli. Akasema ni waue, ni wakomeshe. Akasahau wana kiapo. Biblia inasema Bwana akamwambia Daudi, kinacholeta njaa kwenye Israeli ni nafasi ya kifalme.
Ufunuo 2:13. Bwana anasema uketipo ukaapo kwenye nafasi ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa Daudi alipokaa kwenye kiti, kile kiti kilikuwa kinadaiwa damu za Wagibeoni. Daudi anaomba, Yeremia 33 mstari wa 3. Bwana akamuitikia, anamuonyesha kwamba njaa iliyopo katika nchi si kwa sababu ya dhambi zako, ni kwa sababu ya nafasi ya kiti cha ufalme. Kwa sababu umeniomba, nitakuonyesha. Kwa mtu wa Mungu, unapokwama usikimbie kutafuta majibu, kimbia kutafuta sababu. Unapopitia mkwamo wa kiroho, unapopitia mkwamo wa kiuchumi, unapopitia mkwamo wa kukosa mpenyo kwenye jambo fulani, usikimbie kutafuta majibu, kimbia kutafuta sababu. Mara nyingi watu wanapokwama ukimbilia kutafuta majibu. Biblia inasema Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Unapomuomba Mungu, yeye atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mtumishi wa Mungu Daudi alipoomba, Mungu anaonekana. Kwa Bwana akamwambia Daudi, kilichoko hapa ni madhabahu ya Wagibeoni, hapa mnadaiwa damu. Daudi akawaendea Wagibeoni, akawaambia Wagibeoni, niwafanyie nini? Wakamwambia, swala lililopo katikati yetu si swala la fedha, si swala la dhahabu, si swala la nini, ni swala la kiapo. Tuna agano nanyi, nyinyi mmekiuka agano, na kwa sababu mmekiuka agano lazima mrudi kwenye agano. Jinsi madhabahu inavyoweza kukuzuia. Madhabahu haikuzuii kwa sababu una dhambi. Madhabahu inakuzuia kwa sababu hujamalizana nayo. Kwa sababu madhabahu inadai. Kabla hujalipa unachodaiwa, fahamu unachodaiwa. Huwezi kulipa deni kama hujui deni lako. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Kununua, kununua, pigia mstari. Palipo na kununua pana kuuzwa. Kwa Yesu wakati anamwaga damu yake msalabani, alikuwa anakwenda kununua wanaouzwa. Huwezi ukatumia lugha ya kununua kama hakuna kuuza. Kwa mahali ambapo kuna kununua, kuna kuuza. Palipo na kununua, pana kuuza. Nani aliyekuwa anatuuza mpaka Yesu aende kutununua? Tulikuwa tunauzwa na nani? Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila. Tuliuzwa kwenye makabila, tuliuzwa kwenye koo, tuliuzwa kwenye familia. Ndio Yesu aliyoenda kuwalipa. Mtu ni kabila, mtu ni ukoo, mtu ni familia. Kwa hakuna mtu ambaye si kabila, hakuna mtu ambaye si ukoo, hakuna mtu ambaye si familia. Kabla haujawa Mkristo, kuna ulikotokea, na Yesu amekufuata huko. Wakolosai 1:13, Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Moja, kapeleka damu kwenye nguvu za giza, kule ambako tulikuwa tumeshikiliwa kimadhabahu. Lengo la Yesu kupeleka damu ili atuhamishe, na kisha tuhamisha atuingize kwenye mfumo mwingine wa ufalme wa Mungu. Bwana akikuhamisha lazima ahamishe mtazamo wako wa kiimani. Bwana akikuhamisha lazima ahamishe utamaduni wako wa kuabudu. Biblia inasema Bwana akatuhamisha. Maana yake kuna vitu vingine hatukupaswa kutoka navyo kule, havifai kwenye ufalme huu. Unapohama, hama sawa sawa na anayekuhamisha. Kuna mavazi ulitakiwa uyavae kule, huko hayafai, uyaache huko huko. Kuna tabia ulikuwa nazo za huko, huko hazifai, achana nazo. Biblia inasema watawashangaa kuona amuendi mbio pamoja nao kwenye utamaduni wao, kwenye ulevi, kwenye anasa. Watawashangaa, imetokea nini? Mbona jamaa haji kwenye kilabu? Mwambie nimehama. Kwa aliyehama kama kwa Bwana akikuhamisha, Anakuingiza kwenye ufalme. Kwa wewe unakuwa sio miliki ya miungu, sio miliki ya mizimu, sio miliki ya majini, bali ni miliki ya Bwana. Kwa Daudi alipohama akashangaa, akahama na bado kuna madhabahu imeshikilia inaleta njaa. Akajiuliza, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mbona mimi sina? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mbona mimi sina? Bwana ulisema nitakuwa kichwa sio mkia, mbona mimi mkia? Bwana ulisema hata kuwepo tasa katikati yetu, mbona mimi tasa? Bwana ulisema hata kuwepo mwenye kuharibu mimba, mbona mimba zangu zinaharibika? Bwana ulisema hata kuwepo maskini katikati yetu, mbona mimi ni maskini? Daudi akaenda mbele za Bwana kujenga hoja. Hakuanza kukemea umaskini, hakuanza kuikemea njaa, alianza kutafuta sababu ya njaa. Na usiku wa leo tafuta sababu ya njaa. Sababu inayosababisha ukielewa, maana yake umeshinda kabla ya kushinda. Biblia inasema Daudi akaambiwa kilichoko hapa ni madhabahu ya Wagibeoni. Kwa Daudi akaenda kwa Wagibeoni akawaambia, ndugu zangu niwafanyie nini? Wakamwambia watoe watoto wa Sauli watundikwe. Biblia inasema wakatolewa watoto 7 wa Sauli wakatundikwa. Bwana akairidhia nchi. Bwana akaondoa ukame, Bwana akaondoa njaa, Bwana akaondoa mkwamo wa kiuchumi, akaruhusu mzunguko wa kiuchumi uendelee. Kilichokuwa kimezuia ni madhabahu. Wale watoto 7 wa Sauli walitolewa kwenye madhabahu ya Bwana, sio kwenye madhabahu ya Gibeoni. Wakawatundika wale watoto 7 wa Sauli mbele za Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ndiye aliyekuwa anadai kiapo. Kwa kiapo hiki hakikuwa kiapo cha uganga, kilikuwa kiapo kati ya Mungu wa Israeli na Wagibeoni. Wagibeoni walikuwa wanahesabiwa haki ya kula na kunywa katikati ya wana wa Israeli. Sauli alipowafunga mdomo, Mungu akafunga midomo ya Israeli. Isaya 54:14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Baba, mama, usipojua haki yako ni ipi, huwezi kudai haki yako. Miaka ya wana wa Israeli mitatu hii ilikuwa ya njaa, mwaka kwa mwaka. Maana yake Mungu alifunga miaka. Hapo kisomo kaelewa, hii njaa haielezi ni njaa ya nini, ilikuwa ni njaa kwenye mwaka. Kwa Biblia inaeleza hiki kifungo cha madhabahu kinafunga miaka ya mtu. Unaweza ukazaliwa ukawa na miaka iliyofungwa. Unaweza ukaolewa ukawa na miaka iliyofungwa. Unaweza ukaanza biashara lakini ukawa na miaka iliyofungwa. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kufungua mwaka uliofungwa kimadhabahu. Luka sura ya 4 mstari wa 19. Yesu anasema, tuanzie 17 ili inoge. Akapewa chuo cha nabii Isaya akakifungua. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kama kuna kukubaliwa, basi kuna na ukataliwa. Iko miaka ilikuwa imekataliwa, haikuwa na kitu cha kimungu ndani. Lakini Yesu anasimama anawaambia, mwaka huu ni mwaka uliokubalika, nimekuja kuutangaza kwenu. Watu wanabaki wanashangaa kwa sababu kuna miaka ilikuwa imepita inaitwa miaka ya ukimya, miaka ya ukiwa, Mungu alikuwa haongei. Injili ya Luka 4:19 inadhihirisha kati ya Yesu, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, kuna kipindi cha ukimya ambacho Mungu alikaa kimya. Mungu alikuwa semi kwa unabii wala kwa ndoto, kwa sababu ya uasi wa wana wa Israeli. Kwa ukiangalia nabii Malaki na Yesu Kristo, kuna miaka mingi pale inaitwa miaka ya ukimya. Yesu anapokuja anasema nimekuja kutangaza mwaka.
Kuna mwaka ulikataliwa, lakini kuna mwaka unakwenda kukubaliwa. Kuna mwaka ulikwama, lakini kuna mwaka unakwenda kufanikiwa. Kuna mwaka ulifutwa, kuna mwaka unaenda kuandikwa. Kuna mwaka ulionewa, kuna mwaka unaenda kushinda. Kuna mwaka ulidharauliwa, kuna mwaka unaenda kuheshimika. Nami siku 21 hizi ninatangaza mwaka wako. Wewe ambaye ulikataliwa utakwenda kukubalika. Wewe ambaye ulikwama utakwenda kufanikiwa, kwa sababu Bwana amenituma nitangaze mwaka wako, mwaka wako, mwaka wako uliokubalika ndio sasa. Piga makofi ya shangwe na vigeregere ukubalike tena. Kutangaza mwaka uliokubaliwa. Daudi anasimama anamwambia Mungu, kuna njaa miaka mitatu hii, sababu kiti. Kwa ni lazima mtu wa Mungu uelewe. Ukiona mwaka wa kwanza umekwama, mwaka wa pili umekwama, mwaka wa 10 unakwama, usikimbie, tafuta sababu. Dada, tafuta sababu. Gideoni alipokwama miaka 7, akaenda mbele za Mungu anasema, Mungu, yako wapi matendo makuu aliyosimulia baba zetu? Miaka 7 wana wa Israeli walikuwa na njaa, wana wa Israeli walikuwa na ukame, wana wa Israeli hawakuwa na riziki. Gideoni akaenda mbele za Bwana anamwambia Mungu, yako wapi matendo makuu aliyosimulia baba zetu? Baba zetu walisema Mungu anabariki. Baba zetu walisema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, hatuzioni. Yako wapi matendo makuu? Biblia inasema Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina lake Jehova Shalom. Bwana akamwambia Gideoni, nakwenda kutangaza mwaka wako uliokubaliwa. Lakini kabla hajatangaza mwaka, akamuonyesha mwaka wake ulikofungiwa. Gideoni akaambiwa na Mungu, kwa sababu ya dhambi za baba yako, kwa sababu ya madhabahu ya baba yako, kwa sababu ya madhabahu ya ukoo wako, imewafunga mpaka mnakosa riziki, mnakosa chakula, mnakosa fedha, mnakosa mzunguko, kwa sababu ya dhambi. Bwana akamwambia Gideoni, hautaweza kupenya mpaka umebomoa madhabahu ya baba yako. Mathayo 16, 18, 19. Bwana anasema nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Gideoni anadai matendo makuu. Bwana anamwambia nenda kaondoe kiapo, kaondoe agano walilosimamisha baba zako. Zaburi ya 33 mstari wa 10, 11. Anasema Bwana huyabatilisha, Bwana huyatengua. Kwa kama kuna viapo vya mashetani, kama kuna viapo vya miungu, lazima kwanza vitenguliwe ndipo udai haki. Wakati Daudi anaomba Mungu aondoe njaa, Mungu anamwambia kuna kiapo. Kiapo kinamfunga mtu na yeye aliyefungwa naye. Unapoweka kiapo mbele za Mungu, maana yako umejifunga kwa Mungu. Kiapo maana yake ni nadhiri, commitment to. You are committed to. Umesema kwa kiapo, kwa maneno, kwa sadaka umesema. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4. Ukimwekea Mungu nadhiri, maana yake kiapo, usikawie kukiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele za huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa Biblia inasema kama kuna kiapo na masharti ya kiapo lazima ukitimilize. Kwa hii madhabahu ya Mungu ina kiapo chake na madhabahu ya miungu ina kiapo chake. Kwa kama madhabahu ya kabila lako ina viapo, lazima viapo vifutwe. Kama madhabahu ya kabila lako, ya ukoo wako, ya familia yako ina kiapo, na wewe unajua kuna viapo walichajiapiza, kabla hujafanya mambo yote futa viapo.
Kwa nini tufute viapo? Waebrania 10:9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa ukisoma hapo juu inaeleza Yesu Kristo wakati anafanyika sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai pale Kalvari, lengo la kwanza ni kuondoa agano la kwanza la miungu, la kiganga, la mizimu, la mashetani, ili asimamishe agano jipya. Zumuni la Yesu kufa msalabani ni kuondoa agano la kwanza ulilofungwa kutokea kwenye asili yako ya kuzaliwa. Ulizaliwa kwa baba yako na mama yako, uliingia kwenye agano. Aidha unataka ama hutaki, baba yako sio malaika wala babu yako sio malaika. Asili yako ya kuzaliwa ni ya kiagano. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Bwana anaeleza madhabahu ndiyo iliyokuzaa, ulizaliwa kwenye asili ya kwako. Kwa unapoongelea asili ya kuzaliwa unaongelea nini? Unaongelea mtu wa asili aliyebeba vinasaba vya kiroho, aliyebeba vinasaba vya kimwili vya ukoo wake na kabila lake na familia yake. Wewe baba yako sio malaika, baba yako ni mwanadamu. Wewe mama yako sio malaika, mama yako ni mwanadamu. Usijipretend kwamba wewe ni malaika, utakosea sana. Yesu anasema mwili ni dhaifu, roho i radhi. Mwili wa kibinadamu ni dhaifu. Kama tulivyochukua mwili wa yule wa udongo, hali kadhalika tutachukua mwili wa yule wa mbinguni. Kuna asili, kuna mwili wa duniani unatoka udongoni. Mtu wa kwanza toka katika udongo ni udongo, atarudi udongoni. Kwa Biblia inataka ufahamu mwili uliovaa sio mwili wa mbinguni. Ni mwili wa kabila lako, ni mwili wa ukoo wako, ni mwili wa familia yako. Kwa hiyo miungu inaweza kuudai mwili wako. Asome Biblia, miungu ilidai mwili wa Musa. Na Yesu kwa kujua hilo na Mungu kwa kufahamu hilo, ndiyo maana alikwenda kulipa damu yake kwenye kabila. Maana yake alikwenda kushughulikia asili zako za kuzaliwa. Kama asili yenu ya kuzaliwa mliingia kwenye viapo vya sadaka, lazima uzibatilishe hizo sadaka kwa damu ya Yesu. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 32, andika. Lakini ule mstari wa 13, Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watwae mwana-kondoo wa Pasaka, waiweke damu, waipake damu kwenye mimo ya milango. Kwa nini damu ya mwana kondoo ipelekwe kwenye mlango? Kwa nini hawakujipaka wao? Jiulize swali, kwa nini hawakupakwa wao damu wapeleke kwenye mlango? Kwa sababu kama waliokuwa wanateseka ni watu, kwa nini damu iende kwenye mlango? Waliokuwa wanatumikishwa ni wanadamu, sio milango. Kwa nini Mungu anawaambia pelekeni sadaka kwenye mlango? Sababu ni nini? Waliokuwa wanateseka ni watu. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 25, Biblia inasema wana wa Israeli walipoteseka wakamlilia Mungu. Bwana akasikia kilio chao. Bwana akaliangalia agano. Mungu akasikia kuugua kwao. Bwana akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Dada walikuwepo? Ibrahimu alikuwepo? Isaka alikuwepo? Yakobo alikuwepo? Babu yako yupo? Bibi yako yupo? Anko yupo? Kwa hili agano ni agano la vizazi na vizazi. Hiki ni kizazi cha nne, lakini aliyeingia agano ni Ibrahim. Ibrahim akalituma kwa Isaka, Isaka akalituma kwa Yakobo, Yakobo akalituma kwa Yusufu. Ibrahimu alipokufa, lile agano lake halikwenda kwa Ishmaeli wala kwa Midiani, lilikwenda kwa Isaka. Isaka akamzaa Esau na Yakobo, agano likaenda kwa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, agano likaenda kwa Yusufu. Mambo ya Nyakati wa kwanza 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha baba yake, haki ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba ihesabiwe kwa kuifata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa pili. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake alitoka mtawala, bali ile haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu ni lango la ukoo wa Israeli. Kwa ukienda Mwanzo 37, wakati wana wa Israeli wanamuuza Yusufu mtoto wa 8, walikuwa wanauza lango. Wakati wanamuuza Yusufu, walikuwa wanauza lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa Yusufu anauzwa, ndiye amebeba haki ya Ibrahimu, ndiye amebeba haki ya Isaka, ndiye amebeba haki ya Yakobo, ndiyo lango wakaliuza. Inua mikono yako, sema ee Yesu, nihesabie haki, niwe na haki. Makofi ya shangwe. Kwa Yusufu ni madhabahu ya Ibrahim, ya Isaka, ya Yakobo, ndiyo madhabahu ya Israeli, imo ndani ya Yusufu. Unapotafuta haki za kimadhabahu zipo kwa Yusufu. Ndugu zake wakaelewa hii ni madhabahu, wakaamua kuiuza. Umeuzwa wapi dada? Wako watu wanafahamu wewe ni nani kiroho ndani ya ukoo. Si ajabu amekupiga bei. Leo tutakutafuta ulikouzwa, lazima upatikane tena. Deni linaenda kulipwa kwa jina la Yesu. Hutawaingizia watu mali, mali zitakuwa za kwako. Hutafanyika omba omba, wao wataomba, wewe utawapa wao. Sema amina kwa jina la Yesu. Walikuuza. Si kwamba wachawi hawajui wewe ni nani. Si kwamba wazee wa ukoo hawajui wewe ni nani. Kabla hujazaliwa walijua toto fulani linazaliwa. Miaka yako inaweza kuuzwa ukawepowepo tu. Rikataka ramako shaka ramako sikarabakushika. Wewe uliyeuzwa leo, Bwana nataka ikomboe miaka yako, aikomboe miaka yako, akurejeshe miaka yako. Yakataka rama saka rama kosha kabakori andarabasika raba. Kwa wewe ulivyo, kuna watu wamesababisha uwe hivyo. Leo tunawaambia waliokupeleka chaka watakwenda wao chaka, wewe utatoka chaka, kwa sababu Bwana anakutafuta wewe huko uliko utoke. Bwana anakwenda ukuhamisha. Hiza wanataka wala hawataki. Alikufa kwa ajili yako. Kuhama lazima uhame, kuhama lazima uhame. Mizimu, majini, mapepo hayatakushikilia tena, lazima uhame. Punga mikono yako juu, sema amen. Ndugu zake wanamuuza Yusufu, hawataki kumuona yuko mbele. Kuna watu wanachukia nafasi ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo wamekupiga bei. Leo change inalipwa. Leo deni linalipwa. Deni la nafasi linalipwa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Inua mikono yako, sema amen kwa Yesu. Wakati wanamuuza Yusuf, ndugu zake wanafahamu. Wale wa Ishmaeli, Mwanzo 37, wakamnunua, wakalipa pesa, exchange program. Kwa Yusufu alikuwa anabadilishana, wanambadilisha Yusufu, anaenda Misri, wao wanachukua hela za Misri. Ukitaka uyaelewe haya, kawaulize waganga kienyeji, watakwambia. Ukisikia mtu kaibiwa nyota, hawaibi nyota ya usiku, wanaiba ulichobebeshwa kwenye mkono. Yusufu ni nyota inayong'aa. Bwana aliwekeza vitu ndani mwake, wakalipa fedha, wakapata fedha. Yusufu kila alipokwenda ni mgodi wa hela. Yusufu ni financial breakthrough. Ukiwa na Yusufu unafanikiwa.
ili mradi anakaa dukani kwako. Ukimwajiri Yusuf umefanikiwa. Kuna watu hapa mmeajiriwa kama Mayusufu, wanawajua. Kwa bwana yake Yusufu alipoona Mungu amemfanikisha katika mambo yote, akasema Yusufu ni mgodi, akamfanya kuwa meneja miradi. Kwa kuna watu kazini utapendwa, utapewa uji, utapewa mpaka na gari, kwa sababu faida unayomuingizia yule tajiri, ungeona ungeanzisha mradi wako. Lakini kwa sababu umefungwa, hata ukiondoka kwa yule tajiri huwezi kufanikiwa. Sulisha nunuliwa. Kwa hiyo hata ukijifaragua ukaondoka, utakwenda kule uendako, utarudi. Ndio maana kuna watu hapa unaota unafanya kazi kule ulikokuwa unafanya kazi wakati umeacha kazi. Kwa usipofanya maombi ya kuhama utapata hela maishani kwako. Nishangae, utanielewa kesho. Mwanzo 39. Biblia inasema bwana wake Yusufu akafanikiwa kwa sababu kila jambo lolote la shamba, la mjini, la dukani, la store aliloligusa Yusufu lilifanikiwa. Kwa hiyo Yusufu ni lango la mafanikio. Kwa Wamisri walipomnunua Yusufu, walinunua uchumi wa Israeli. Wale kaka zake walipomuuza, Yusufu amenunuliwa. Kitu kilichofuata, walitoa sadaka. Walichinja mbuzi, wakamwaga damu, wakachukua vazi, maisha ya Yusufu wakayachovya kwenye ile damu. Maana yake nini? Wamemuuza Yusufu, wamepewa hela, wakachinja mbuzi. Wewe unaona mbuzi katika ulimwengu wa roho ni sadaka. Wakachukua kanzu ya Yusufu wakaichovya damu. Maana yake maisha ya Yusufu yalifunikwa na damu ya sadaka ya yule mbuzi. Kienda Kutoka 12, Mungu anawadai damu. Waliingia Misri kwa damu, wanatoka kwa damu. Kwa hiyo ile damu ndiye kaenda Misri. Kwa nje wenye macho ya kawaida wanaona Yusufu, kwa ndani wenye macho ya ndani wanaona damu. Kwa Yusufu alipoingia Misri, hakuingia Yusufu, liliingia agano la Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ukiingia kwenye agano unapata viliyoko ndani ya agano. Mimi nikija kwenu kuoa, sikurupuki naoa. Lazima niombe kuingia kwenye familia yenu kiagano. Naingiaje kwenye agano? Mwanzo 34 nitapangiwa mahali. Mwanzo 34 nitapangiwa mahali. Kwa ile mahali inayolipa ndiyo inayonipa uhalali wa mimi kuzaliwa kwenu. Ile mahali inayolipa ndiyo inayokupa uhalali wa wewe kuzaliwa kwetu. Anasema tuoane nao na wao waoe kwetu, mali zao ziwe zetu. Kuna watu hapa mmeolewa, ukuolewa kwa sababu mrembo, mgodi. Kuna watu hapa mmeoa, si kwamba mmeoa kwa sababu mlikuwa mnastahili kumuoa huyo. Walikubainokora, walikuvuta kwenye darubini wakaona huu mgodi wa hela, wakakupa mtoto wa kike mwanangu. Hamori na Shekemu mwanawe wakaja langoni. Kwa nini damu inapelekwa kwenye lango? Kwenye lango ndipo kwenye madhabahu. Lango linapitisha fursa. Bwana anasema nikiona damu kwenye lango. Na hawa wanataka kuoa wanaenda langoni, hawakwenda chumbani, walienda langoni. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna lango la ndoa. Katika ulimwengu wa roho kuna lango la uchumi. Katika ulimwengu wa roho kuna lango la huduma. Katika ulimwengu wa roho kuna lango la elimu, kuna lango la kila kitu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna lango. Tafuta lango lako. Kwa hawa watu wakaenda langoni, wakasema na watu wa mji wao, wakanena, watu hawa wana amani nasi, basi wakae katika nchi hii na kufanya biashara humo, kwa maana nchi hii ni kubwa, ya watosha. Tutwae binti zao na wake zetu, wawe wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa sharti moja tu, watapatana na sisi, wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitairiwa, kila mwanaume kama wao walivyotairiwa, agano la damu.
Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wote hawatakuwa mali zetu? Basi tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Wakati wana wa Israeli wanafurahia kupata mali, hawa wanafurahia kupata mali. Kwa lugha nyingine, hii ndoa ilikuwa inakwenda kuzalisha kizuizi cha mzunguko wa uchumi kwa wana wa Israeli, ulikuwa unahamia kwa watu wa Shekemu. Si wameoa? Kwa kuna madhabahu nyingine tumeziingia kwa kuoa. Kuna madhabahu nyingine tumeingia kwa kuolewa. Kuna madhabahu nyingine tumeingia kwa haki ya kuzaliwa mtoto wa Mungu. Akalikumbuka agano, akafata lile agano kulitoa. Kwa lugha nyingine, akaifata madhabahu iliyokuwa inashikilia watu. Angalia Mwanzo 46. Israeli na wanaye wakaenda Misri, jumla yao nafsi 70. Wakazaa wakaongezeka. Kilichowafanya waende Misri ni nini? Uchumi. Kwa sababu ya njaa ikawalazimisha kufuata chakula. Wanafika Misri, wanamkuta Yusufu ndiye chakula. Watu waliposhikwa na njaa katika nchi ya Misri, walienda kwa Farao, wakamwambia Farao, tunaomba chakula. Farao akamwambia, nendeni kwa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu ni lango la chakula. Watu walipopatwa na njaa, wa Misri wenyewe, wa Kanani wenyewe, walipoenda Misri walipelekwa kwa Yusufu, kwa sababu Yusufu ni lango la economy. Kwa aliyekuwa na uchumi wa dunia nzima ni Yusufu. Kwa wana wa Israeli wakafata lango, maana yake wakafata madhabahu ya mzaliwa wa kwanza. Sadaka zako zilipo, waliweka mbuzi, ndipo na nyinyi mlipo. Kwa wale waliotoa mbuzi wakafata mbuzi, na wenyewe wamo, wamo. Anapopiga me, na wenyewe wanaenda me, anaenda. Kwa hawa wanafuata mbuzi, wanafuata sadaka inapolilia, inalilia Misri, wakaenda Misri. Baba, mama na watoto wanaenda kuemea. Walipofika Misri wakapewa nchi ya Goshen, wakala wakanywa. Baada ya miaka mingi Yusufu akafa, akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Ndio tumemsoma Kutoka 2:24 hadi 25. Walipolia, Mungu akawaambia, kumbuka mlivyoingia ndivyo mtakavyotoka. Mliingia kwa agano lipi? Akasema lango. Akaambia tafuteni sadaka mkaiweke kwenye lango. Mama una lango la biashara, dada una lango la ndoa, kaka una lango la elimu, weka sadaka langoni. Wanaokuzuia wanakaa langoni. Kwenye lango ndipo penye madhabahu. Lango maana yake mahali pa kupita. Andika lango maana yake mahali pa kupita. Pale unapopita ndipo wanapoziba. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango la Yerusalemu walikaa wachawi 25 wakiongozwa na Pelatia mwana wa Benaya, anazuia mzunguko wa uchumi. Kwenye lango la mji, kwenye mzunguko wa uchumi, kwenye mzunguko wa ufugaji, kwenye mzunguko wa kilimo, kuna wazee wako langoni. Wanasema kila anayepita hapa kwenye lango akiingia mjini hakuna mzunguko, awe nyama na mji uwe sufuria. Wanaroga kwenye lango. Naongelea madhabahu inavyoweza kusababisha matatizo ya kiuchumi. Nitakapoiona damu kwenye lango. Daudi hakuliombea lango, akaenda akakaa kwenye lango, akakutana na njaa. Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza hadi wa 14, iko tulikotokea. Anataka kupenya, hakuna mpenyo. Anataka kuvuka, hakuna kuvuka. Anataka kushinda, hakuna kushinda, kwa sababu kuna watu kwenye mlango. Mwaka kwa mwaka wameweka barriers. Kwa kabla hatujaombea mwaka wako uliokubalika, lazima kwanza tujue nani kafunga mlango. Kwa hapa tunaona wazee wanakaa kwenye lango, wanaweka mazuio. Mungu akamwambia pelekeni sadaka, pelekeni damu kwenye mlango. Bwana anasema Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28, hii ndiyo damu ya agano. Kwa damu ya Yesu imemwagika, isimame against na damu za maagano. Unaipeleka damu kwenye lango la kabila, unaipeleka damu kwenye lango la ukoo, unaipeleka damu kwenye lango la familia, unasema inene mema tokea huko uliko. Yesu anasema damu ikamwagika ikaenda langoni. Lengo la damu ya Yesu kumwagika, jambo la kwanza, kuondoa dhambi palipo na dhambi.
Jambo la pili, kuondoa magonjwa palipo na magonjwa. Isaya 53:4-5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Damu ya Yesu, jambo la tatu, inabatilisha agano la mauti lisiwe kwako. Hosea 13:14. Nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Lakini jambo la tano, damu ya Yesu Kristo ilipomwagika alikuwa anabatilisha agano la umaskini. Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9. Anabatilisha agano la maskini, anasema Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili mimi na wewe tuwe matajiri kiagano. Jinsi madhabahu inavyoweza kuwekea zuio. Unataka kupenya si kwa sababu huna akili, huna elimu, hapana. Si kwa sababu we ni mwenye dhambi, hapana. Kuna madhabahu hujaishughulikia inakuwekea beria. Kuwekewa beria maana yako unakuwa stranded, huwezi kwenda mbele kwa sababu ya madhabahu. Daudi hakuwa na dhambi. Daudi madhabahu inadai damu, anaambiwa huwezi kupenya, kuna damu. Nisikilize my friend, Jumapili ijayo tutakapokuwa tunaomba, Bwana anasema nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa. Kumbe miaka inaweza kuliwa, na ndani ya miaka kuna viliwa. Maana yake kila mwaka Mungu ameweka baraka yako. Kama huoni baraka mwaka kwa mwaka, unaona njaa, kuna mtu anakula kwa niaba yako. Sasa Mungu amesema miaka yako iliyoliwa inakwenda kurejeshwa. Naongea tena, miaka yako iliyoliwa, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iliyoliwa. Maana kuna miaka umeipoteza wewe, ulipigwa ukazuiwa usijue cha kufanya. Mungu anasema anakwenda kurejesha. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo mwisho wa yote, kwa Bwana anataka utafute. Kwa nini umekwama? Kosa kubwa la kanisa, tunatumia ubabe kuomba, wakati Mungu ni Mungu wa haki. Anasema utathibitika katika haki. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haki ya kumiliki mali ni ya kimadhabahu. Kama haki yako umepokonywa, tafuta haki yako aliyekupokonya ili urejeshewe. Sasa kitu kimoja wapo, haki za watu zimepokonywa kwenye miaka yao. Kwa una mwaka lakini ni tasa, hauzai. Una mwaka usiokuwa na mvua. Una mwaka umebeba mahangaiko, tabu na shida. Shida sio wewe, shida ni mwaka uliokubeba. Kwa Yesu anaposema nimekuja kutangaza mwaka uliokubalika, maana yake kuna mwaka uliokataliwa. Usilinganishe miaka yote iko sawa. Dada mmoja akiwa darasa la pili, wakafunga mwaka wake wa ndoa pale Morogoro. Kwa dada amekwenda mpaka miaka 39. Sasa darasa la pili alikuwa na miaka mingapi? Si 8 au 7. Alipofikisha miaka 39, amesoma, ana masters, maisha anayo ya kutosha, kwa habari ya maisha anayo, lakini hana mume. Ameokoka, anampenda Yesu. Mwambie jirani yako tumeshajua. Mwambie jirani yako tumeshajua. Na leo watajua wale waliokushikilia. Leo tunao kichwa kwa kichwa, mguu kwa mguu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tumeshajua hii ni ibada. Mwambie jirani yako hii ni ibada. Tumejuaje? Tumeshajua. Punga mkono, sema tumeshajua. Mwambie jirani yako tumeshajua. Mwambie jirani yako tumeshajua. Na leo kuna akina dada ambao miaka yenu imekamatwa. Natangaza mwaka uliokubaliwa ni jioni ya leo. Miaka yake iliyoliwa, miaka yake iliyofungwa inakwenda kufunguliwa leo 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 leo. Dada mmoja pale Morogoro Forest akanisikia kwenye redio. Yeye kwenye kanisa lake wanaamini ukishaokoka huwezi kufungwa. Akamtoroka mchungaji wake.
Akaja kimya kimya, miaka 39. Akafika akanieleza, mchungaji, unajua kutokana na mafundisho na imani sikuamini sana kama mtu aliyeokoka anaweza akafungwa. Na mimi nikasema aliyeokoka hawezi kufungwa, ila anaweza kuzuiwa. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana. Kwenye kushindana sio kwamba una dhambi, ila unashindana. Ila unayeshindana naye akikuzidi msuli, utaimba nyimbo zote. Kamtia moyo kwa maneno hayo, kama hujafungwa. Kwa hiyo yule dada akanieleza, nikamuelewa. Akaniambia, mchungaji, shida yangu sina mme. Na mimi nikamwambia Mungu alisema si vyema uwe peke yako. Lakini kama kuna mtu, kama kuna pando limekuzuia, nikamsomea Mathayo 15:13. Kila pando asiolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Kwa Mathayo 15:13. Nikamwambia, kasoma ule mstari. Mimi sitafuti dhambi, natafuta kizuizi. Nikamwambia dada tuombe, akaleta mkono. Nikamwambia baba, kwa andiko hili kama kuna pando lolote limemfunga huyu dada asiolewe mwaka wa 39 huu, kama kuna madhabahu imemwekea kijingi mtumishi wa Mungu huyu, iondoke. Kaona anaporomoka kama papai. Na mimi nikabadilisha staili. Tulianza wawili, nimebaki peke yangu. Nikamwambia wewe nani? Mimi mume wake. Mlokole kaolewa. Mimi mume wake. Nikamwambia umemuoa lini? Akaambia toka darasa la pili. Ala. Niliingia naye agano. Nikamuuliza kivipi? Akaambia muulize, siku moja alikutana na kijana shombe shombe pale Sheli Morogoro pale. Nikamtania mlembo jambo, akasema si jambo. I love you, akasema thank you. Nikaingia. Kumbe thank you inaingiza pepo. Nakupenda ndio. Si umenifungulia mlango. Nakupenda ndio. Akaingia jamaa akaoa. Kadiri kanavyokuwa anavyoongezeka, na mwanaume yupo anaongezeka naye mwaka kwa mwaka. Kwa tangu darasa la tatu la pili, yule dada mwaka wake wa kuolewa umefungwa. Ana habari. Nikamuuliza huyu ameokoka? Akaambia ndio. Na hana dhambi, anatoa zaka sita kataka gani zote akataja. Ila akaniambia mchungaji, na kushangaa usomi maandiko wewe? Akaambia yapi? Akaambia Warumi. Apigwa lecture. Inasemaje Warumi? Twende. Biblia inasema Warumi 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri anapata nini? Kwa hiyo wokovu haupatikani kwa kuamini, unapatikana kwa kukiri. Kwa sisi tuna wokovu wa kuamini, hatuna wokovu wa kukiri. Kwa yule mme wa yule dada jini, nikasema huyu alipookoka hakunikataa. Mchungaji akinikataa leo mimi naondoka. Lakini kama hajanikataa, wewe unanikataa kama nani? Wewe ni nani mpaka unaniambia mimi niondoke? Unanionea. Yeye mke wangu ananipenda, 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 ananipenda. Unanionea. Na mimi nikamwambia isiwe tabu. Aliyempokea ndiye anatakiwa muondoe. Nikamwambia Mungu wa majeshi, rudisha akili ya huyu dada. Kashtuka. Anarudi. Mchungaji, mimi na pepo. Nikamwambia una pepo, una mambo. Dada una pepo, una mambo. Nikamwambia wewe baba yako alikuwa anafanya kazi Morogoro eneo la Forest? Akasema ndio. Unakumbuka pale Sheli ulikutana na mtu mmoja kwa Dar es Salaam? Alikwambiaje? Akanirudia. Ulipookoka kumkataa. Inua mikono. Akainua mikono. Nikamwambia kataa. Akaanza kukataa. Akakataa. Yule jamaa akasema naondoka, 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 naondoka. Kwa unaweza ukajikuta una mafungo mengi kwa hao uliowakubalia kubalia. Sio mpaka ulale nao. Kwa yule dada nikamkirisha. Yule pepo akaaga akaondoka. Tukamaliza maongezi na yule dada. Anatoka pale amezinduka sasa, ameshafunguliwa. Mchungaji, nilikuwa mbali. Kaambia ulikuwa karibu. Nikamfundisha sasa umeshafunguliwa.
Tafuta sadaka, jenga madhabahu, fungua lango la ndoa ili uolewe. Akaenda akatafuta sadaka, akarudi, tukafungua lango. Nitakapoiona damu kwenye lango la ndoa, akaweka sadaka pale, nikaomba. Si kwamba alikuwa hajawahi kutoa sadaka, kashatoa nyingi bila maarifa. Hata aliyefungwa kitambaa machoni ukimweka hapa anatembea, lakini atakuwa anajigonga kwenye viti. Sio kila aliye na macho anaona, kuna wengine hawaoni. Na sio kila sadaka ina majibu, nyingine huwa zinaishiaga kwenye moto. Kwani sadaka ya Kaini ilienda wapi? Mungu aliikataa, alimwambia rudi nayo. Sadaka ya Anania na Safira walipokufa silibaki madhabahuni pale, lakini wao wakaenda kuzikwa. Biblia haisemi walizikwa na sadaka, sadaka ilibaki pale. Ilifanya shughuli gani? Ukikutana na Petro utamuuliza, mbona walikufa wao sadaka ikabaki? Ni mambo ya kufikiria hayo. Fikiria, anakufa mtu sadaka anaiacha, inaenda wapi? Afadhali hata ya Yuda inajulikana, alipoirudisha wakaenda kununua makaburi. Ya Anania na Safira ilienda wapi? Ya Kaini ilienda wapi? Zilibaki pale pale. Kwa sababu kutoa sadaka ni roho, sio material. Kwa kama sadaka yako ndani haina roho, maana yake imeishia madhabahuni. Kama ina roho inaenda ulikoituma. Kwa yule dada nikamwambia sadaka, akaenda kuitafuta, akaja tukaomba. Baada ya miezi mingapi akaolewa, japo kunipa kadi. Siku moja nikaja kumuona na kuja kushukuru, amekuja na babies wawili. Ananiambia mchungaji tayari, na mimi nikasema jina la Bwana libarikiwe. Lakini kilichosherewesha ndoa yake ni kutokushughulikia madhabahu. Unapokuwa na mkwamo, usikemee kwa ubabe, tafuta sababu. Mimi ni mchungaji, ningeanza pale, dada una dhambi burabura zote na kumdanganya danganya. Nilimwambia tulia, tumtafuta anayekufunga. Mungu anapokupa ufunguo, tafuta kufuli. Mungu hajasema anakupa kufuli, anasema anakupa funguo. Kufuli lipo tayari. Isaya 22:22, na ufunguo wa nyumba yako nakupa wewe. Umefungwa wapi? Umefungwa wapi? Tafuta mahali ulikofungwa, nenda kafungue. Jioni ya leo Mungu ameniambia kile kilichokufunga cha kimadhabahu tunaanza ukisachi leo tukione. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni. Inawezekana kabisa hujawahi kushikwa na mapepo na hauna mapepo. Na mimi nakwambia mapepo huna, ila una kizuizi. Na leo nimemuomba Mungu, mahali ambapo kuna kizuizi usiondoke humo ndani na kizuizi. Anayekuzuia akwambii na kuzuia, anakuzuia tu. Anatenda kwa ila. Inua mikono yako juu. Ukiwa umeinua mikono yako juu, sema, "Hey Bwana Yesu, leo nimesimama mbele zako kwa ajili ya agano, agano la damu yako. Leo ninabatilisha kila maagano ya kimadhabahu yaliyofunga maisha yangu ya kiroho na kiuchumi." Inua mikono yako juu, tulia. Wako watu waliokamatwa kimadhabahu kama Yusufu. Katika jina la Yesu Kristo, huyu mliyemshikilia maisha yake, mliuziwa kinyota nyota, mliuziwa kimadhabahu kinyota nyota. Walipoiona nyota ya Yesu Kristo, wale mamajusi wa mashariki wakaifuata. Kuna mtu ni nyota. Walipoiona elimu yako kinyota nyota, wakaifuata, wakainunua. Piga kelele. Wewe uliyenunuliwa, walikuona kama nyota ya mashariki. Walipoiona nyota ya Yesu Kristo wakaifuata. Na wewe umefuatwa kinyota nyota. Wewe ni nyota ya familia. Piga kelele. Wewe ni nyota ya familia. Wewe ni nyota ya asubuhi inayong'aa sana. Walipokuona wakasema tunachukua. Wewe ni nyota ya ukoo, wewe ni nyota ya familia. Ulipochomoza wakakununua wachawi. Inua mikono, inua mikono.
Leo ninaiapisha madhabahu ya kisultani, madhabahu ya majini, madhabahu ya masharifu. Piga kelele sharifu. Inua mikono kwa damu ya Yesu. Walipokuona unachomoza. Inua mikono. Wewe ni dada, huwezi kuolewa kwa sababu ya madhabahu. Wewe jini maaba, wewe jini maaba, piga kelele, inua mikono. Uliuzwa, babu zako walikuuza ukiwa darasa la pili, uliuzwa ukiwa darasa la tatu, uliuzwa ulipovunja ungo. Wewe pepo uliyekaa kwenye viuno hivyo, piga kelele kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Naisemesha nyota. Piga, piga pale, pale, pale uliwekewa nyoka, pale uliwekewa simba, pale uliwekewa jabari, pale uliwekewa kibwengo. Piga kelele, piga kelele, piga kelele kwenye kona ile. Nadondosha madhabahu, napiga madhabahu, napiga madhabahu, napiga madhabahu. Hiyo madhabahu inapigwa sasa, inapigwa sasa, inapigwa sasa. Tunapiga madhabahu, madhabahu ya kuzalia nyumba. Wewe jini, wewe jini, fyatuka, fyatuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jini, wewe jini, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Tunapindua madhabahu. Anza kupiga hiyo madhabahu. Piga madhabahu iliyokuzuilia, piga madhabahu ya ukoo wako, piga madhabahu ya familia. Omba kama utaomba, tamka maneno. Walikuwekea mapepo, piga mapepo yao, piga subiane, piga makata, piga anzura, piga jabari, piga hiyo mizimu. Inua mikono, piga, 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 fiatua, bado, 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 piga hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Orabakarabo, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Omba mama, omba mama, pindua, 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 pindua kwa damu ya Yesu. Leo nafunguliwa, leo nafunguliwa. Piga huyo joka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe giza, ondoka, ondoka, ondoka. Piga madhabahu, piga madhabahu. Walizuia hakuna maisha. Piga, piga Dodoma, Iringa, Tanga, Mbeya, piga, piga, piga. Mababu wanapigwa. Charaza sasa, charaza madhabahu. Waliofunga ndoa, waliofunga ndoa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakatairabo, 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 rakatairabo. Piga kwa moto, wanaachiwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Piga, piga dada, piga peleka, piga peleka, piga peleka, piga peleka kwa jina la Yesu. Kino na bairabo, riakatairabo, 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 riakatairabo. Kanisa omba, tunapiga, piga madhabahu. Nimemaliza. Piga madhabahu chachamaa, wapi umefungwa? Piga hilo kufuri, piga hilo kufuri, piga hilo furi, piga mizimu yao, piga maneno yao, piga madhabahu yao. Anza kushughulika. Hii ni saa yako, hii ni saa yako, hii ni saa yako.
Ukiwa umeinua mikono juu, fumba macho yako. Naona zizi la ng'ombe. Unatoka kwenye familia ya wafugaji.
Piga kelele. Umewekwa kwenye zizi, wewe ndiye utajiri wao.
Inua mikono. Naona zizi la ng'ombe. Naona asili yako ni wafugaji.
Wamesema
Huwezi kutajirika uendako.
Babu zako wana zizi, babu zako wanafuga, babu zako wananyoka.
Asili yako ya kuzaliwa umefungamanishwa kwenye madhabahu. Inua mikono, naona kichwa kinavurugwa. Umekuwa ni mtu wa kuvurugika, kama vile unachanganyikiwa. Kuna mizimu inakuvuruga, inasema kwenye kichwa chako. Unasikia hali mbaya ya kutaka kufa. Unasikia hali mbaya ya kuchanganyikiwa. Kuna mtu unaona kichwa kinakorogeka. Inua mikono, sijui ni nani.
Wewe pepo la mizimu,
mzimu wa uganga,
unafuatilia huyu,
unavuruga kichwa chake.
Mmesema hawezi kutulia, mmesema hawezi kukaa,
Tutamkoroga mpaka korogeke. Piga kelele, tunakuvuta. Kichwa kinachovurugwa, inua mikono,
Piga kelele confusion. Walisema tuwavuruge
kimadhabahu. Inua mikono mbele hivi. Mikono yangu kuanzia leo umebarikiwa. Utashika vinavyoshikika, utamiliki vinavyomilikika, utatawala vinavyotawalika, utamiliki vinavyomilikika. Nyosha mikono, utamiliki. Sema nitamiliki.
Sema nitamiliki. Sema nitamiliki. Kuanzia leo mimi nitamiliki
vinavyomilikika.
Nyosha mikono. Wale ambao wameibiwa mikono leo, hey, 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 hey. Naita mikono yako, naita mikono yako, naita mikono yako, naita mikono yako ilikoibiwa. Piga kelele, mikono, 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 mikono,
mikono yako, naita mikono yako, naita mikono yako. Nyosha mikono yako. Ulikuwa huna mikono wewe. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Unakwenda kupokea funguo, funguo. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Nimepewa mamlaka. Nyosha mikono yako, nyosha, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako kwa damu ya mwana kondoo. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Kuna watu walinua huo mkono, kuna watu walinua kiganja chako. Leo nawapokonya hiyo mikono yako, nairejesha, nairejesha. Hautatumikishwa, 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 hautatumikishwa. Hiyo mikono yako inarudi, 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 inarudi. Hiyo mikono yako, nyosha mikono yako dada, nyosha mikono yako. Hujakamata hela wewe, hujakamata fedha wewe. Hiyo mikono yako waliiweka madhabahuni, wakasema hata miliki chochote, aende aendako. Leo ninatuma damu kwenye mikono yako. Leo natuma sadaka kwenye mikono yako. Damu ya Yesu inanena mema. Hiyo mikono walioiba, hiyo karamu walioiba, hicho cheti walichoiba, hiyo ofisi walioiba, hiyo mikono walioiba, hiyo ndoa walioiba, naita ndoa yako kwenye mikono yako, naita ustawi wako kwenye mikono yako. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, ishara ya kupokea, ishara ya kupokea, ishara ya kupokea. Rakata karabaira, walikuibia mtoto, naita mtoto wako. Walikuibia mtoto, walisema utabeba mimba, hata pakata, hata pakata, hata pakata, hata pakata, hata pakata, hata pakata, hata pakata. Nyosha mikono yako, huu ni wakati wako. Unapewa watoto wa kiume, unapewa watoto wa kike, unapewa watoto kwenye mikono. Hiyo mikono yako hawataki inyoke. Nyosha mikono kwa Bwana. Yandaraba kosa karaba, yandaraba kosa karaba, ondaraba kairabo. Hajizani amesimama. Nyosha mikono yako. Nimesema nyosha mikono yako. Order to order. Hawana mikono. Wako watu wako Japani hawana mikono. Wako watu wako Arabuni hawana mikono. Wamenyang'anywa kitu cha kwenye mikono yao. Yakatakarama, yakatakarama. Nyosha mikono mama. Ulinyang'anywa mtoto ili usipakate mtoto, walikuibia mtoto huyo nani? Inua mikono yako. Orabakasakaraba, orabakasakaraba, orabakaraba. Kanisa, inua mikono. Hiyo mikono ndo watu wanaiba, hiyo mikono ndo watu wananunua. Kila mkono uliouzwa leo naurejesha, leo narejesha. Nalipa deni, nalipa deni. Walinunua mpaka pete, pete yake iliondoka. Una mkono usiokuwa na pete, japo umevaa pete. Walishachukua ndoa, walishachukua kiganja, walishachukua ndoa, walishachukua ndoa. Yuko mwingine, hata sura yako haipo kama hivyo. Ulifunikwa na giza, walikutia giza, walikutia giza, wanasema asionekane. Walitumia mikono. Hiyo mikono yako leo ninaiita, napeleka moto. Namuona nyoka murahera kwenye mikono, naona shetani amekamata mikono, walikuroga kimikono. Rabakotakaraba rambatakarabako riandaraba kantaraba hondaraba kantaraba. Inua mikono yako. Mimi niko bado. Mungu anachoniambia ndicho ninachokifanya. Naona mtu wa maana, naona mtu wa maana, naona mtu wa maana, lakini amenyang'anywa mikono. Walikunyang'anya mikono ili usikae kwenye hicho kiti, uwe na bad decision.
Iambie mikono yangu leo nakufungua.
Kwa damu ya Yesu. Takasika, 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 takasika. Ombea mikono yako, ombea mikono yako, ombea, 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 ombea. Hiyo mikono yako leo inarejeshewa ulichoibiwa. Pokea, funguka na upokee kwenye mikono yako. Omba ama, ombea mikono yako, ombea mtoto wako hana mikono, ombea mume wako hana mikono, ombea maisha yako hayana mikono. Ndio maana pesa inapita kama maji. Ombea mikono yako, stability of your finance. Omba kwa moto mikono yako, toka pepo, achia kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni operation ramba katakarama ramba takarama. Omba dada, tikisa mbingu, tikisa mbingu. Omba kama utaomba, Mungu amekupa ishara. Hii ni maombi ya ishara, hii ni indicator kwamba kuna kitu kinafanyika kwa jina la Yesu. Hii mikono yako, piga indicator hiyo, elewa ishara hii, elewa ishara hii imeletwa kwenu. Ombea mikono yako kwa jina la Yesu. Nafungua mikono yako, nafungua mikono yako. Tangu leo umefunguliwa. Pokea utajiri, pokea heshima. Fungua mikono yako, fungua mikono yako, fungua mikono yako. Pokea utajiri, pokea heshima kwenye mikono yako. Riakatakaraba, mikono hii ilifungwa, naondoa kufuri kwenye mikono. Ombea mikono yako, tupa hilo kufuri, tupa hilo kufuri, tupa kufuri la babu, tupa kufuri la mahangaiko, tupa hilo kufuri, tupa kufuri. Omba kwa jina la Yesu. Hiyo mikono, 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 mikono. Yandaraba kairabo, nanaraba kairabo, ondaraba kairabo, ondaraba kairabo. Naombea mikono, naombea mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii mikono imefunguliwa, hii mikono imefunguliwa, hii mikono imefunguliwa, hii mikono imefunguliwa, hii mikono imefunguliwa kwa damu ya Yesu. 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 Hii mikono inafunguliwa. Pokea utajiri, pokea heshima, pokea kwenye mikono yako. Nyosha mikono upokee. Napokea, napokea. Anza kupokea, anza kupokea. Pokea sasa. Anza na mwaka na Bwana. Pokea sasa. Anza mwaka na Bwana. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Yuko hapa Jehova anakurejeshea mikono yako kimazabao, kimazabao, kimazabao. Omba utajiri wa kitaifa na mataifa. Omba kitajiri, omba utajiri wa Ibrahimu, utaitwa baba wa mataifa. Omba utajiri wa kimataifa. Orabako, orabako, rabako, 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 rabako. Piga kelele, utauza sana. Kamata, kamata utajiri wa mji wa Dar es Salaam. Kamata utajiri wa Tanzania nzima. Kamata utajiri wa kila mkoa. Taja kila mkoa. Kamata utajiri wa Dar es Salaam. Kamata utajiri wa Pwani. Kamata utajiri wa Morogoro. Kamata utajiri wa Tanga. Kamata utajiri wa Dodoma. Kamata utajiri wako pale Singida. Kamata utajiri wa Shinyanga. Kamata utajiri wa Tabora. Kamata utajiri wa Simiyu. Kamata utajiri wa Geita. Kamata utajiri wa Musoma. Kamata utajiri wa Kagera. Kamata utajiri, kamata utajiri wa Mwanza. Kamata utajiri, kamata utajiri wa kila mkoa. Utajiri wa kila mkoa tunakamata, tunakamata. Utajiri wa Rukwa tunakamata. Utajiri wa Iringa, utajiri wa Mbeya, utajiri wa Songwe. Kamata. Bwana amekupa. Utakapokwenda wewe ni tajiri. Kamata, kamata. Utajiri wa mataifa, utajiri wa kitaifa, kamata. Utajiri wa Njombe, kamata. Utajiri wa Ruvuma, kamata. Utajiri wa Mtwara, kamata. Utajiri wa Lindi, kamata. Utajiri wao, kamata, kamata. Ninakupa funguo, kamata. Fungua kila mkoa, fungua kila lango, fungua afya yako, fungua kupona kwako. Rimbo tokorobo shaka raka sakaraba. Inua mikono leo, inua mikono. Ukiwa umeinua mikono, natangaza wewe umeshinda. Natangaza leo umeshinda. Wale walioshindana na wewe leo wameanguka tiki tiki na hawatainuka tena kwa jina la Yesu. Nasema hawatainuka tena kwa jina la Yesu. Utawatafuta wala utawaona waliofanya vita juu yako. Wale waliokuambia inama tupite, kuanzia sasa Watainama wao, utapita juu yao, utapita juu yao, utapita juu yao, kiroho na kiuchumi. Narudia, bado hujaelewa. Kuna watu walikuinamisha wakasema inama tupite. Bwana ananiambia wale waliosema inama tupite, leo watainamishwa wao, utapita juu yao. Kuna watu walikuroga, kuna watu walikuambia inama, kuna watu walisema watakupita. Leo natangaza kila aliyesema inama tupite, saa hii anainama kwa jina la Yesu. Utapita juu yake, utapita juu yake, utapita juu yake. Narudia tena, utapita juu yake. Inua mikono, sema leo, wewe uliyesema niiname, leo na kuinamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watainama, watainama, wala watainuka tena, wala watainuka tena. Waambie watesi wangu mnainama, waambie watesi wangu mnainama, wala hamtainuka. Unasikia kuachilia sadaka, achilia sadaka. Unaachilia kuachilia sadaka. Hii ni sadaka ya kuinamisha waliokutezea, wamechezea maisha yako, wamekufanya kama kamari, wamekufanya kama sandakarau. Wewe sio sandakarau, wewe sio sandakarau tena. Nasema wewe sio sandakarau, wewe sio sandakarau. Mwenye kupata apate, utapata wewe. Nasema utapata wewe, nasema utapata wewe, nasema utapata wewe. Narudia, utapata wewe. Wewe sio wasandakarau mama, wewe sio wasandakarau. Mwenye kupata apate. Sasa ni zamu yako, unakwenda kupata. Mwambie nitapata, hata kama wataki. Iwe asubuhi utapata, iwe jioni utapata, iwe asubuhi utapata. Uwe umesoma utapata, haujasoma utapata, umeolewa hujaolewa, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Tumevuka salama, tumevuka salama, tumevuka salama, tutavuka salama, tunavuka salama, tunavuka salama, tunavuka salama. Unavuka ukiwa umeshinda. Tunavuka salama, tunavuka salama, unavuka salama. Yakatakarama mama, tangaza, huu ni mwaka wako wa kuvuka salama. Leo ni jioni yako ya kuvuka salama. Tumevuka salama. Tangaza, inua mikono, ninavuka salama, ninavuka salama, ninavuka salama, ninavuka salama. Yakatakaraba, yandaraba kairabo, yandaraba kairabo. Dada unavuka, dada unavuka, jana unavuka, yandaraba kairabo.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Sasa Weza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au weza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.